Siasa nchini vimeombwa kutoa kipaumbele katika masuala ya afya ya mama na mtoto pamoja na watu wenye ulemavu wa ngozi katika ilani zao za uchaguzi wanazotumia kujinadi katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Victoria Robert anayo taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa mkutano wa majadiliano ya vikundi vya watoto kutoka sehemu mbalimbali nchini kuhusiana na ilani ya uchaguzi wa vyama vya siasa, mwakilishi wa makundi ya watoto kutoka wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Haridi Mohamed, amesema viongozi wengi wa wanajinadi wamekuwa wakisimamia kipaumbele cha elimu na kusahau masuala ya afya, jambo ambalo ni changamoto kwa kina mama na watoto pamoja na kwa watu wenye ulemavu wa ngozi wanaotishiwa na mauaji ya kikatili. Aidha, Mohamed ameiomba jamii pamoja na serikali kwa ujumla kuendelea kutoa elimu kuhusiana na mauaji yanayofanywa kwa imani za kishirikina pamoja na jamii kuacha tabia ya kuwanyanyapaa wenye ulemavu wa ngozi.
Vyombo vya habari ni kwamba katika viongozi wengi, kila anayesimama jukwani au anayehutubia anaongelea kuhusiana na swala zima la elimu. Hakuingiza harakati za mauaji ya albinism yanavyoendelea Tanzania na jinsi gani yeye atajitolea kusaidia hilo, na vile vile katika swala zima la afya wanaongelea kuongeza vituo vya afya na kuinua afya.
Mkutano huo tunaenda kuzungumzia kuhusiana afya za mama wajawazito pamoja na watoto, kwani hali hii imeonekana sana katika nchi ya Tanzania pamoja na Zanzibar, ikiongoza kwamba vifo vya mama na wajawazito kutokea kwa sababu hospitali zinakuwa ziko mbali na pia wamama wajawazito wanakuwa wako mbali katika vituo vya afya. Serikali imejitahidi kuweka vituo vya afya, lakini bado wale ambao waliweza kuajiriwa katika vituo vya afya hawako tayari kufanya ile kazi.
Dr. Helen Okodion ni mkurugenzi wa mawasiliano shirika la Save the Children amesema mkutano huo ni kusanyiko la watoto wote walio katika mabaraza ya watoto nchini kwa ajili ya kutoa taarifa za ilani ya uchaguzi iwapo zimejumuisha masuala yote ya watoto.
Ya 10 zikiwemo ni Lindi, Ruangwa, Handeni, Arusha, Mwanza, Shinyanga, Kinondoni, Temeke. Tumekutana hapa tuliangalia vipengele vipi tunataka viboreshwe, watoto wafanyiwe nini katika maisha yao, mazingira yao itakapofika uchaguzi wa mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Kitu gani kiangaliwe ambacho hakijafanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Sasa basi, baada ya mwezi wa 5 kuwasilisha mapendekezo yao kwa wakuu wa vyama vya siasa 19 kati ya 22, tumeona sasa ilani za uchaguzi zimeshaanza kutoka na tunaona kwamba wagombea nafasi za urais na viongozi mbalimbali nchini wanazungumza vitu gani watavifanyia katika jamii ili waweze kupewa kura. Kwa mantiki hiyo tunakuja tunaziangalia.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.